Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa amesema tatizo la umaskini hapa nchini limechangiwa na serikali kuishiwa ubunifu wa jinsi ya kupambana na tatizo hilo, wakati rasilimali zilizopo zikitumika vizuri hakuna haja ya kutegemea wahisani. Tupate taarifa zaidi.
Slaa amesema hayo wilayani Igunga alipokuwa akihutubia mkutano wa hadhara wakati akimnadi mgombea ubunge kupitia chama hicho katika kijiji cha Nanga, ambapo amesema kila mtendaji wa serikali na wasimamizi wa fedha za miradi wangewajibika ipasavyo, umaskini ungekuwa ndoto kwa Watanzania.
Sisi haiangalii kwamba kwa nini tumekuwa maskini. Mtanzania ana sababu gani ya kuwa maskini? Wananchi wa Nanga haifiki kilomita 100 kutoka kwenu kwenda Nanga, kwenda Nzega. Kuna machimbo ya dhahabu, uongo? Yanawasaidia nini?
Naye mbunge wa jimbo la Mbulu Mheshimiwa Mustafa Kunai amepata fursa ya kuhutubia wananchi hao, ambapo amewataka waamke usingizini wamchague mbunge jasiri na mwaminifu ambaye ana utayari wa kusikiliza matatizo yao na kuyatatua.
Hoja katika jimbo langu la Igunga hakuna maji, hakuna elimu, hakuna hospitali, hakuna madaktari. Sasa waheshimiwa, kama mnamtaka mbunge, chagueni mbunge atakayekwenda na hoja zenu, makero zenu.
Mgombea ubunge Bwana Joseph Kashinje akiomba kura kupitia mikutano mbalimbali ya kampeni amewaahidi wananchi hao kuwa endapo watampa ridhaa atahakikisha anakomesha utawala wa mabavu ambao watendaji wa vijiji na kata wamekuwa wakiwanyanyasa kwa michango isiyoeleweka.
Nichagueni mimi kwa sababu mbunge pia ni diwani, nitahakikisha barabara hizi zinatengenezwa. Bilioni 2 ni nyingi, nitabanana nao. Naomba tu ridhaa yenu tarehe 2.
Toka Igunga mkoani Tabora, mimi ni Ufosaro wa ITV.